Karibu tena kwenye chaneli yetu pendwa, na siku ya leo twende tukawaangalie Wazayuni na teknolojia yao ambayo wanatuaminisha kwamba wao ndio watu wa kwanza kuigundua. Wazayuni hivi karibuni wanatuambia wamegundua teknolojia ya ulinzi wa anga inayotumia Iron Beam technology. Teknolojia hiyo inaitwa Lazer. Kwanza kabisa, namna gani mifumo ya air defense inavyofanya kazi? Air defense namna yake ya kufanya kazi ni mfumo ambao unatumia rada kwa ajili ya kugundua makombora au kwa ajili ya kugundua ndege, hata drones. Kwa hivyo rada ikigundua ndege au makombora kutoka nchi wa hasimu, basi inakuwa inaachia kombora kisha kwenda kukutana na lile kombora ili kulineutralize. Kombora ambalo linatoka kwa maadui lililolenga target fulani katika nchi hiyo, basi linakutana na kombora ambalo limetoka katika air defense. Na huu ni mfumo wa kawaida tu ambao umezoeleka, lakini kwa mfumo wa leza ni tofauti sana. Hapa utakuta miale inayotoka katika kifaa kinachoitwa leza. Miale hiyo inakuwa na madini ya iron, ndio maana miale hiyo inaitwa iron beams. Naam, Waisraeli ndio watu ambao wanatuambia wao ni wa kwanza kugundua teknolojia hii. Kwa kipindi hiki wamekuwa wakituonyesha mazoezi yao ambayo wamekuwa wakiyafanya katika mfumo huu mpya wa air defense. Leo hii ninayozungumza ni tarehe 18 Septemba 2025. Basi hivi karibuni Wazayuni wamegundua mfumo huo wa leza na kuanza kuufanyia mazoezi. Hapo ndipo wakatengeneza mazingira dunia yote ijue kwamba wamegundua mfumo mpya. Swali la kujiuliza, je, wao ndio wa kwanza kugundua mfumo huu mpya wa ulinzi? Ukirudi nyuma kidogo, siku ya maadhimisho ya sikukuu ya Wachina huko China. Siku hiyo Wachina walipata nafasi ya kuonyesha zana zao nyingi na mazoezi yao. Lakini kubwa zaidi ni silaha za nyuklia ambazo walikuwa wakionyesha kwa nchi mahasimu wao, hususan ni nchi za Magharibi. Kama utakuwa makini kuangalia msafara uliokuwepo pale katika zile silaha zao, utaona leza. Leza hii ya Mchina ni leza ambayo imekwisha kufanyiwa majaribio, kwa hivyo ipo tayari kutumika katika uwanja wa vita. Hii haipo kwenye majaribio kama ile ya Waisraeli. Wazayuni wanayetuaminisha kwamba wao wamegundua leza kwa mara ya kwanza, kumbe wao wapo kwenye majaribio na leza za wenzao zimekwisha kuwa tayari kwa ajili ya kutumika. Leza ambayo inafanyiwa mazoezi katika nchi ya Israel imeonekana huko kwa Bwana Xi Jinping ikiwa tayari kutumika. Je, Russia atakuwa mshamba na mfumo huu wa anga? Shuka kwenye komenti. Lakini tuendelee kidogo na hii documentary. Tukiachana na hilo, vipo vitu vingi sana tulivyoaminishwa kuhusiana na taifa la Israel na si kweli. Moja, watu hawa ni watakatifu, watu wa taifa la Mungu lililoteuliwa. Je, huu ndio ukweli? Uhalisia wa Bwana Mungu hana ubaguzi. Mungu wa Israel ndiye Mungu wa Iran. Mungu wa Iran ndiye Mungu wa Tanzania. Mungu wa Tanzania ndiye Mungu wa Marekani. Mungu wa Marekani ndiye Mungu wa dunia nzima na ndiye Mungu wa mimi na wewe. Tumeaminishwa taifa la Israel ndilo taifa lisilopigika duniani. Tukirudi nyuma mpaka katika vita ya siku 12 Israel dhidi ya taifa la Waajemi. Vita ya siku 12 kati ya Israel na nchi ya Waajemi ni vita iliyotutoa watu wengi katika makaratasi. Tulishuhudia Waisraeli wakioga mvua ya mabomu mpaka kusalimu amri. Kumbe Israel wanapigika, ni watoto wadogo sana hawa. Hivyo basi, mpaka leo kama unaamini Israel ni taifa ambalo halipigiki, akili yako imebakwa na watu wa Magharibi. You can change your mind from now. Kama unaamini Israel ni taifa la Mungu, kwa taarifa yako, Mungu wetu hachagui wala abagui. Kama unaamini Marekani inatawala dunia mpaka hivi sasa, kwa taarifa yako, tumehama magharibi, tupo mashariki. Hatuhitaji ubepari tena, tunahitaji ukomunisti. Jina langu naitwa Mr. Gola na hii ni Kisi TV.